Humbly take your seats in the presence of the Lord.
Kaeni katika uwepo wa Bwana.
God bless you.
Mungu awabariki.
I won't read because of how long it is. Sitasoma kwa vile ni refu sana.
Ni ndefu, amen.
But I want to introduce us to John chapter 3.
Ila nataka ni kuwatambulisha katika Yohana 3.
A very significant scripture. Blessed be the name of Jesus.
Hallelujah.
You just have to be keen so that you collect what God has in place for you today.
Kuwa tu makini ndio upokee kile ambacho Bwana amekuandalia leo.
John chapter 3.
Yohana 3.
I want to start by saying life might not be what you expect.
Na naanza kwa kusema maisha hayapo jinsi ulivyotarajia.
Life has been classified
Maisha yamewekwa kwa viwango, katika viwango tofauti.
in various classes. I beseech you, settle and listen to this.
Na kuomba ukae na ukae na usikize hii.
And the earlier you get this revelation,
Na haraka utakaopata hii ndio bora kwako,
the better. Because you'll keep fighting people,
sababu utaendelea kupiga watu
thinking they are the reason life is not working for you.
kufikiria pengine ndio sababu maisha sio sawa,
While God expected that you must have worked out something for yourself.
wakati Mungu anatarajia ufanye kitu kwa sababu yako.
Yesterday I was telling Shadrach,
Jana nilikuwa namwambia ndugu Shadrach, iwapo hayupo hapa,
though he's not here, there is a place he wanted to go and I told him, you are not going. Na akafanya kifua na akaenda.
kuna mahali anataka kwenda, nikamwambia aendi, lakini akafanya kifua akaenda.
So ameenda by force.
Kwa hivyo ameenda kwa kulazimisha.
Na kuna mahali atanitaka na mimi nitafanya kifua, sitakuja.
Na kuna mahali atanihitaji pia mimi sitafanya.
That is what life is.
Hivyo ndio maisha.
If I have to commit myself to you,
Iwapo nitajitolea kwako,
make sure you commit yourself to me.
tafadhali pia jitolee kwangu.
God has not just created anybody to become a dysfunctional system.
Mungu hakuumba tu mtu awe kitu ambacho hakifanyi kazi.
If I'm going to add value to your life, add value to me.
Iwapo nitaongeza umuhimu maishani mwako, ongeza dhamana kwangu.
I'm not a father to you in the areas that pleaseth you.
Mimi si baba yako katika mambo yanayokufurahisha tu.
I'm also a father in the areas that do not please you.
Mimi pia ni baba kwa mambo ambayo hayakufurahishi.
I'm not a father to you in the areas you want.
Mimi si baba katika mambo ambayo unataka.
I'm a father to you in all areas.
Mimi ni baba katika nyanja zote.
Blessed be the name of Jesus.
Hallelujah.
So sometimes it may not be working the way you want it to work.
Kwa hivyo kuna wakati hayatafanya jinsi ambayo unataka ifanyike.
But for the sake of the law at home
Lakini kwa sababu ya sheria nyumbani na umoja, itabidi ungamane,
and cohesion, you'll have to comply. Because that is what life is.
sababu maisha yapo hivyo.
I want to repeat it again.
Nataka kurudia tena, maisha
Life has been graded in various ways that even the Bible itself has justified.
yameumbwa kwa mbinu tofauti. Hata Biblia yenyewe imesawazisha.
Hello?
Hello.
When the Bible tells you tutavishwa taji, we shall be crowned, it is talking about a race.
Wakati Biblia inasema that you, kwamba utavishwa taji, inazungumzia kuhusu mwendo.
There must be a competition somewhere.
Lazima pawe na mashindano mahali,
And God is not proud of everybody he created.
na Mungu hajafurahi kila mtu ambaye amemuumba.
God is proud of the people he created that are trying something.
Amefurahia watu ambao amewaumba na wanajaribu kufanya jambo.
He amplifies the steps of the feeble feet that try to move.
Anafanya nguvu katika miguu ambayo inataka kutembea ingawaje haina nguvu.
Because faith is not software.
Sababu imani,
It is a hardware. It is not an inside thing.
amen, sio kitu cha ndani tu. Imani
It is a hardware, an outward thing.
pia ni kitu cha kuonekana guze.
The Bible calls it an action.
Biblia inaita kitendo.
If it is not in action, it is a hope.
Iwapo haiko kwa kitendo, basi ni tumaini.
I just hope things will work out.
Natumai tu mambo yatafanyika.
But if you say, I have faith that things will work out, it simply means I'm putting a step to make sure that things work.
Ila nikisema na imani ya kwamba mambo yatafanyika, inamaanisha ya kwamba nachukua hatua ya kuhakikisha mambo yanafanyika.
And I'm privileged to be a pastor of a church that is trying to make things work.
Na ninapewa neema kuwa mchungaji wa kanisa ambalo linajaribu kufanya mambo yafanyike.
How I pray, even for the visitors who are joining us today, it is sin.
Naomba hivi, hata kwa wageni walio hapa leo, ni dhambi.
Hello?
Hello.
Kaa chini ila hujaomba. Kuja, ungekuja asubuhi maombi. Mpige makofi kwa kujaribu hii kitu hajafika kota hiyo. Ni dhambi, Bwana Yesu asifiwe. Ni dhambi kukaa chini ya neema yangu na ukuwe maskini. Can I repeat again? Ni hatia, ni makosa makubwa sana Kukua ndani mwa Transforming Grace Ministry na hii jina isikufanyie kazi. I will really pray, get the vision of the ministry, get the mission of the ministry, understand our core values so that you understand the direction we are moving. Hello? Bwana Yesu asifiwe. It is dangerous to be a member of this ministry and then I am told you have nothing to show towards the end of the year. When we began this year, we said this is our year of accountability. Accountability might mean what you always know, but it also means accounts. We must give the accounts. We should audit our report towards the end of the year. By the time we shall be doing in the beginning, God, in the year 2027, we shall have drawn a piece of paper saying, when this year began, this is what I trusted God for. This is a step I took. This is what I implemented. This is how I tried it. And this is the profit I brought on the table. Blessed be the name of Jesus. Most people, this church has one of the most prosperous circles around. Hello? And people are wondering, how did such a small church do that? How did such a small pastor, a small? Nimeanza kwa kusema maisha yanakuja kwa nini? Kwa viwango. Now, how did such a small pastor get favor before the commissioner of cooperatives to get what? A certificate to run a cooperative. We might be small, but we are big. I'm yet to come there. Wewe unajikunja kunja hapo, unajikunja kunja, anza tu kujikunjua vizuri. We are small, but we are not what you perceive. Some of us are explosives deep within ourselves. Just give us time, or give the time some time. Just give us the opportunity and see what the Lord is able to do in us and through us. We are above the curses of our land. We are bigger than what our people might otherwise have thought we would be. The economic status of this land in the year 2026, 2027 does not have authority to control us. Irrespective of what the economy is saying, we can still eat well, we dress well, and apart from dressing ourselves, we dress also those who are around us. Hamjanisikia? And economy ni mbaya, lakini pia tunaguza maisha ya watu. So because we are bigger than the bodies you are seeing. I feel like preaching again. Brethren, I want to repeat again. Maisha yamejiweka kwa viwango to the extent that leo ni muujiza kusikia tajiri ametoka Karen amekuja kuabudu hapa kunaitwaje? Dandora. Amekuja Dandora. Ni muujiza kusikia mtu ametoka Muthaiga, mtu ametoka whatever huko, amekuja kuabudu hapa, because life comes with glasses. That mtu mdosi ako Muthaiga ako na shida, anahitaji mchungaji wa kumuombea, mchungaji ambaye amepewa na neema na Mungu ya kugusa maisha ya huyu mpendwa na kurekebisha hali yake. Ni mchungaji ambaye ako Eastlands, ako Dandora, hana viatu vya maana, hana mavazi mazuri, hana pesa ya kwenda kinyozi, hana gari. Huyo tu ndo ako na suluhisho. Wameita wale wa huko juu, hawajawapea suluhisho. Sisi wa huko chini ndio tumebeba suluhisho, lakini hatuwezi kufunguliwa gate. Tuombee huyo mtu tu, for your information, afadhali aende kaburini azikwe than kuwekelewa mkono na maskini kama wewe. Ni vile hawatujui, ni vile hawatujui. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mdosi anatoka na Range Rover, ametoka Kamulu, njaa inamuumiza hata anaweza kufaint. For your information, hata amefaint akiwa Njiru, lakini wakampepeta akaamuka. Ana faint kwa sababu ya njaa, lakini hawezi nunua chakula Akule hapo Njiru. Kwa sababu ya nini? Ya classes. Anasema wacha niende mpaka nifike Muthaiga. Hapa Njiru chai ya kikombe 20 bob ingeokoa maisha yake. Viazi ya 5 bob ingeweka digestion system yake in action, iache kukula matumbo yake na kumweka ulcers bure. Lakini anasema afadhali nipate ulcers, lakini maji ya Njiru siwezi kunywa. Naenda mpaka Muthaiga, naenda mpaka Karen. Listen to me. Bwana Yesu asifiwe. Because of the classes life is struggling with, their children are on wheelchair. Bwana Yesu asifiwe. Their children are struggling with drug and substance abuse. Yet we have what to offer, but they can't come for us. Nimeitiwa mama mmoja, kama tuko ulikuwa unahitaji pale tulikuwa tumeweka kanisa na hatukukuwa na njia, tulikuwa tunatumia watu wa mguka, njia ya watu wa mguka, watu wa banki. Mtu ameoza meno na anakwambia pastor karibu na meno oparali lililo bado shirindwa, yani meno inakaa mchangara wengine tu. Kayole Kona. Tukiwa Kayole Kona nikaitiwa Lavington, nikaenda kuona mama mmoja ni mgonjwa na karibia kukufa, hana mate kwa mdomo, ulimi imekauka kauka, ni damu inatoka, alafu miguu imenona, imefura, inapasuka pasuka, ina yale mapasuko. Na akaambiwa na dada yake, niliombea dada yake kama azaingi, akaanza kupata watoto. Akamwambia kuna sio mwanaume, kuna kamwanaume kadogo keusi hana hamali ngano mfutu. Ona madharau tunapitianga watu wa Mungu. Kuna kamwanaume kadogo kakatamuka maneno ya uhai juu ya maisha yako, hivyo venye kametamuka hivyo ndivyo itakavyokuwa. Huyo mama akanipigia simu, tukatoka na mtu wa Mungu hapa alikuwa anaitwa Wycliffe Milani, Pastor Wycliffe Milani. Tukaenda na Wycliffe Milani mpaka Lavington, tukafika kwa boma ya huyo mama. Mzee wake ako na magari matatu, yeye mwenyewe ako na gari mbili hapo, gari za maana, gari za kupanda, sio hizi vituko tunaingianga, gari za kupanda. Niliingia hapo nikakaa na huyo mtu wa Mungu kwa meza, nyumba ya matajiri. Gabriel anafikirianga ako na TV. Gabriel, wewe una TV? Kitu inatoka hapa mpaka huko, yaani mpaka ufanye hivi macho ndio ushuhudie. Watu wana vitu bwana. Watu wana vitu. Huyu Mungu unaacha ukienda kutafuta vitu, ndio wenye wako na hiyo vitu wanaacha hiyo vitu wakikuja kutafuta nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wana vitu huko nje. Bwana yake ni lawyer, lakini ako na issue na moyo, ana collapsing. So daktari alimwambia afanye mazoezi, hana nafasi ya mazoezi kwa sababu kazi ni mingi. So anatokanga kwa nyumba Lavington, akimbia mpaka Chaka Place, mazoezi tu. Mwanaume umeacha Range Rover na Mercedes Benz kwa compound, sio kwamba hazina mafuta. Maisha inaweza kureduce mtu mpaka vitu ambavyo vikubwa venye uko navyo, venye watu wengine wanatamaningi wakuwe navyo, wewe ukiviangalia you see it them as toys. Shetani anaweza kukuhangaisha mpaka akunyang'anye value ya everything you thought you would impress. Everything you thought. Unaonanga hapo kanua kagari, hata kabla pastor dedicate, wewe unaona Sunday ni mbali sana, uchomoke tu uendeko tu nyumbani. Okaro ndio huyo anapita na ka alto na anakunywa maji kwa kila boma, na sio kwamba ako na kiu, anataka kutu village mzima ijueko mtoto wa Okaro amenunua nini? Gari. Yet sisi tukaona ako kakitu hapa Nairobi tunashinda, wewe aka kakitu simwende mweke kwa compound ya supermarket, kaingienge ndani ya supermarket kama toroli, kafanya shopping huko ndani, kanatuletea jamu kwa barabara. Tuko na vitu vya maana tunataka kufanyaje? Kuendesha. Unaona madharau ya maisha, because life comes with classes. So bwana yake anavanga tracksuit, anaweka suti ndani ya bag, anatoka mbio mpaka bila tafika kule mitaa ya Chaka Place. Akifika huko anaoga kwa choo ya kanjo, then anavaa suti yake, anaingia kwa ofisi, anapeleka watu kotini. That is how life has fixed them. Mama naye nyumbani imebidi aache kazi, kazi ya mshahara wa 300 plus thousand, amekuja kujikunja kwa.
Kwa nyumba. Kuna nyumba wamejenga, wamenunua shamba, wamejenga Bungoma, nyumba 5 bedroom house yenye walalangi ndani. Anasema siku wamewahi enda mara tatu, hawajawahi lala. Wanaingianga vitu zinafanyika kwa hiyo nyumba, zinawapush, wanaenda kulala kwa lodging. Amakau za makau inapitanga wow, wow, wow. Ukitoka iko jikoni, lakini ukiingia ukimulika hivi hauioni. Mpaka mama anasema ikabidi azime mataa alale hapo na torch, lakini haimuliki. Ndio akisikia sauti anaimulika. Aliisikilia tu nyuma ya mtungi wa gas, kuwasha hivi hakuona kitu. Wakatoroka kwa nyumba za 8 usiku na hawajawahi rudi kulala kwa hiyo nyumba. Yani maisha inaweza kunja watu saa zingine mpaka unashindwa. Brethren, ukasikia mtu amejinyonga, it is not himself. You cannot be having a white brain kama hii yangu na ukajiweka kwa kamba. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me. Wakati tumekaa hapo kwa meza, mzee wa mama, tukihudumia mama, tulikuwa tunamsikiliza kwanza tueleze vile experience imekuwa. Akasema watu wa Legio Maria wamekuja, sijui watu hiyo dini nyingine sitaitaja, wakakuja watu wa vitambaa ya red na mabendera, wakaweka bendera tatu hapo kwa uwanja, kwa compound yangu, wakachimba michanga wakakuja nayo, wamepasua mpaka floor, wameinua tile ya nyumba, wamepasua sasa, wamepasua tile ya nyumba kama hii, ati wachota hapa mchanga, ati kuna vitu zilichimbwa kwa msingi wa hii nyumba. Kwa esie wange yabira bwana. Kadabu kule miruche ngine Joseph mzimu yabire wange. Ko kama ni wakati wangu wa kulala nalala tu, sinako stress. Juma wewe ni hii roho yako hata ukufe uende mbingu ngapi? Huwezi kuja hapo kunihangaisha. Siengo na when it is my time to sleep, when it's my time to drink, I drink. Usiniletee hapa na ako karoho kako. Roho zingine hata ni za ajabu. Zili drop out of class nursery, unataka zitushitue. Na wewe umeokoka. Unaokoka aje ushtuliwe na roho ya class nursery? Mtu asikuletee kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me brethren. Mama anasema wakati hawa watu wanakuja kumwombea, wanaitisha 70,000. Wanasema 50,000 ndio mshahara yetu. 20,000 ni pesa za kununua material ya maombezi. Waenda wanunue mishumaa ya yellow, wanunue ya blue, wanunue candles sijui zinakaje zingine nono hivi, mavitambaa za purple, ya kwamba zina maana. Mimi hizi vitambaa hazinako maana kwangu. Hazinako maana kwangu. Hiyo ni udini. Dini ni adui ya Yesu. Nisikilize. Hizo vitambaa za purple, ati lazima tuweke ya purple hapa, tuweke. Mimi hata mkaeka yellow hainisumbui, mkaeka blue plus red ilete violet and indigo hainisumbui, mkafunga kitambaa kwa kichwa, usipofunga, by the way hapa vitu za vitambaa mwachane navyo, enda salon ng'ara kwa jina la Yesu. Njia ya kipekee ya kufunika kichwa ni kufanyaje? Kusuka nywele. Kama una pesa ya salon, ambia mume wako akuja aniongelesha alafu nikupeleke. Sio tutufungie hapa vitu zingine za ajabu ati sasa hiyo ndio dini. Dini ni adui ya Yesu. Rafiki ya Yesu ni ufunuo. Na Yesu anataka ukuwe na mahusiano na Mungu katika njia ya ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. So wakasema vitu vingi, nilikuwa na smile tu lakini namhurumia. Na haongei vizuri. Watu wanakujanga hivyo hawapo wanyanyinyi. Alafu juzi ni wamama wamekuja hivyo wakapika chakula yote kitchen, wakakula wakasema Roho wa Mungu anawazungumzia wakule, alafu waombe nitapona. Dini ino ni dini shina, ino ni dini shina ino. Oh, bandu barebananga ino ni dini shina. Ai, einywetsanga inzaka ino ni dini shi. Einywetsanga inzaka ino ni dini shi. Ino ni dini shina, ino ni dini shina ino. Oh, bandu barebananga ino ni dini shina. Ai, eisa yange shiaonya ino ni dini shi. Lazima roho ya udini, as long as I'm alive and I'm still born again. Tunamaliza udini Nairobi. Tunamaliza udini Nairobi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me. When we were still talking to her, The husband entered. Watu wa Mungu, hamjawahi ona madharau kwa haya maisha. Na sikuanga kwanza na nguo ya maana. Hizo siku nilikuwa navaa nguo za praise and worship. Mnajua zile material za praise and worship? Ila hiyo material inaitwanga hiyo fabric inaitwanga aje? Za kawaida tu hizi. Yes, zingine za kawaida tu. Material za praise. Sio hii, mtu wa Mungu, hii yako iko juu. Vitu zingine tu za kawaida, vitambaa za ajabu. Sikuwa najua saa George ni nini. Naona saa George. Saa hii mtu wa Mungu, nikaitwa kwa Karen ninaweza hubiri. Lakini wananiangalia kwa fence. Hawezi kuna madharau kwa maisha. Mnajua kuna madharau kwa maisha. The husband entered when we were talking to this woman. Hakutusalamia. Alipita akasema, mm, mm, mm. Na akaenda bedroom, akaweka bag yake, hakutoa nguo, na akakuja kwa the same sitting room, akachukua kiti na akasonga kwa kona ya pale na akachukua gazeti. You think he's reading the gazeti, inaitwa gazeti? The gazeti, lakini anachungulia macho yake. Yaani ukimwangalia at a glance na mashu hivi, unaona macho yake inachapanga juu ya gazeti. Because pia hutu tunataka kuitisha. Yaani watu wakionanga pastor Nairobi, wanaona njaa, wanaona mtu mdhaifu, wanaona mtu ana mbele na nyuma. Thank you. God bless you. Now uoe. God bless you. Watu wakionanga mchungaji Nairobi, wanaona mtu anahitaji msaada. Brethren, sihitaji msaada. Kwanza mimi nazipeana na nazipeana vizuri. Na Mungu ametubariki na njia nyingine ya kubariki watu. Na nyinyi wote ni mashahidi. Halo? Kuna mapasta wa TikTok hapa? Sifanani msaada. Mimi ndo nazipatiana. Unavaa leather ya nini? Ya ngozi ya nyoka alafu unahitaji msaada. Na hata pia wewe waache kukukunja. Wanakukunja aje? You are above the standards. God bless you. Efshukulora lora hivi ndivyo visiruta. Hatuotange tundoto. Tunaota ploti. Tunaota kubebwa na helicopter tulande Jacaranda ground. Tunaota vile tunaweza barikiwa to the extent that serikali turuhusu tuweke carpet grass ndani ya Jacaranda grounds. Akinunuro kanga wasimame ngeko hapo wakisema one time, lakini wamesimama mahali pazuri. Mtu asikukunje. Oka, mtu asikukunje baba. Lano wa mali yango mfutu. Hando babola ulo mtaka. Wacha waseme huyu jamaa hata kama ni mweusi kama mimi, lakini akitokelezea hapa, hii mambo, hii WhatsApp group mmefungua hapa, Okarona atasema fungeni hiyo kitu. Mwikula WhatsApp group yo kula lisanduku lyo mlambo. Surely WhatsApp group unafungua ya kununua jeneza. Nakuja hapo, wewe ngoja, hujajua ni kwa nini Mungu amenituma hapa. Listen to me. We felt insecure. Tulisikia hatuna amani. Have you ever regretted why God called you? Mungu, ni nini umenituma hapa kufanya kwa huyu mama? Nafikiria ni create an excuse tutoke tuende. But the Spirit of the Lord ananirudisha kwa hiyo kiti. Niendelee kukaa hapo hivyo. So wakati mama ametueleza mambo yake yote, nikamwambia mama, tafadhali nisaidie maji ya kukunywa. It is in loving tone. Mtu wa Mungu, kuombea mtu loving tone, kuombea tajiri Muthaiga, kuombea tajiri Karen. Number one, you must be a professional. Number two, at least a diploma from a serious Bible school like Rhema Bible University. You must be having an appointment which has to be booked in a number of days. Ukiingia kwa gate, the first person una solve na yeye ni gate man. Number two, ingia pale ndio imani yake iinuke. Ingia pale na kigari. Kigari cha maana, ingia pale na chuma. Lakini sikiliza, nani ana suluhisho? Ni Daudi huyu ambaye tunadharau. Ako wapi? In the field, anachunga kondoo. Ni juu yake Mungu ameweka suluhisho la mapepo ambaye yanaingia ndani ya nani? Ya Sauli. Yani God has caused a problem in the state house, but he has put a solution upon somebody who is in the field.
Are you gifted? Are you talented? Do you have a purpose? God is fixing your purpose today on this altar. They must come for your services. Uh-uh. Kama unataka kusema amen, shauri yako. I'm saying, are you gifted? Are you putting up a business? Are you putting up a company? God is fixing you today. Irrespective of, ila, na, watu watatoka huko kuja kushona nguo hapa. Wakikuja kushona nguo hapa. Bwana Yesu asifiwe. When God is fixing something here. Now listen to me. Listen to me. I told mama because I felt offended and I was like, I can't continue sitting here. Because huyo mtu anaweza fly na ni Mluya. Anaweza fly kutoka mahali hiyo gazeti iko aturukie na panga. Nikakanyaga huyo ndugu tulikuwa naye anaitwa Wycliffe Milani. Nikamkanyaga miguuni, nikamwandikia message. Nikamwambia angalia message yako. Akasoma. Nilikuwa nimemwandikia hapa. Hapa unaweza hubiri milele lakini ukiwa na nini? Na alama. Tuchomoke. Ambio mama akuonyeshe choo iko wapi ya nje. Tuende kama tunaenda nje kwa choo, tufatenge huko tukienda, we have nothing to lose. But the Spirit of the Lord kept me down. Nikakaa hapo. Nikamwambia mama, please nichotee maji nikunywe. Ndio mama alienda kwanza ni kujikaza. You can imagine Pastor Seth, huyu mtu ananuka. Nyumba imeoza, amepasuka miguu, miguu iko na mafra, sijui mnahitaje? Usaa inamwagika, ile thick iko brown in color. Huyo ni mama ambaye ilipaswa tu sisi tukue the last people kuongea na yeye na afariki dunia. But akajikaza, akaenda kwa dispenser, akachota maji ambayo sikukuwa na imani nayo hata kukunywa, because number one, sikukuwa na kiu, number two, sikukuwa na imani. Lakini vitu vya Mungu, mtu wa Mungu, vinakaanga upumbavu kwa macho ya walimwengu. Si kama mnanipata? Wakati anatoka huko na maji akikuja na anatetemeka, akinikaribia, glasi kaanguka, ikapasuka. Bwana yake akaaibika, akaenda mwenyewe akachota maji akaniletea. Lakini kasema, haya umenichotea sio mapenzi ya Mungu. Wacha mama jikaze tena aende aniletee maji. Mama tena akainuka polepole. Mama ka sense this is an act of faith. Akatuni mawazo yake, akainua imani yake, akakumbuka ameambiwa maneno kuhusu kamchungaji kadogo keusi kutoka Kayole. Irrespective of what they classify you, you have what they don't have. You can offer what they can't offer. One day, when given an opportunity, you will give a wise saying and it will solve a problem in their lives. Kweli wewe ni mdogo, wewe ni mweusi, lakini katika midomo zako Bwana ameweka mafuta. Ukitamka jambo, Mungu analifuatilia vile umelitamka. Mama karudi tena akachota maji ya pili, and this time akajikaza mpaka vile linifikia. Watu wa Mungu, safari ya mtumishi yeyote wa imani wa Mungu ni ya imani. Safari ya mpendwa yeyote ambaye ameokoka ni ya imani. Hata kama mke wangu ako na uterus, hata kama she can fertilize whatever the stuff. I know when I'm planting a seed, it is an act of faith. I don't plant the way the world plants. Empandangana mbola mahuwa. Baba, kwa jina la Yesu. Eshalia shibia. Kile kilikula shibia. Kile kilikula abuko. Kile kilikula mkobole. Kile kilikula nguba. Kisikule hii mbegu ambayo ninapanda. Ninaitawaza hata kabla ifike mahali pa fertilization. Safari yeyote ya Mkristo yeyote ni safari ya imani. Hata kama ni mfanyabiashara, hata kama uko na clients, learn to be speaking. Ukishashona hii nguo, unatangaza kwa jina la Yesu, Apostle, you must come.
Back again, uniletee biashara. Wewe unashonaga nguo, unapatia apostle, anaenda anakulipa pesa mingi, notiokula makanda nende tsichapati nende iturunji maana uliohomere. Ni safari ya imani. Mwenye haki huishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Ukishauzia mtu kwa hoteli jioni, ukiosha hizo sahani, unatangaza katika jina la Yesu. Wengine wanaendanga kwa hekima ya ulimwengu huu, wanapewa mizizi, wanapewa vitu wakuje waweke kwa chakula watu wakule. Baba, kwa jina la Yesu, mimi dhabihu ambayo ninatoa ya kipekee ni tithe ya hii kazi, ni tithe ya hii kazi, na hizi sahani ninaziongelesha katika jina la Yesu. Waliokulia watakuja, waliokulia watapata afya, waliokulia wataniongea vizuri. Katika ni safari ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So wakati mama alifikisha maji kwa mikono yangu, nikayabariki yale maji, japokuwa nyumba inanuka, japokuwa mazingira hayaruhusu, japokuwa I'm so learned about bacterial infections, I still compromised. Nikachukua yale maji nikakunywa nusu ya glasi na nikasema, Baba, kwa jina la Yesu, sio maji tena, haya ni damu ya Yesu inayonena mambo mema kuliko damu ya Abeli. As it gets, sikukemea uchawi, sikukemea uganga, sikukemea chochote sijui cha kwenu cha nini. I spoke life in the water. It became the blood of Jesus. Na nikasema, and let it be remembered as I leave this place that this woman in her small faith, she has shared the same cup with an apostle of Jesus Christ. Na nikampatia maji, hawezi kukunywa hayo maji. Nikaita mme wake, nikamwambia mama aende alale kwa kitanda hivi, alafu uwekenge kidole katika maji, una gargle mpaka vile hiyo nusu ya hiyo glasi itakapoisha. Wakati iliisha hivyo, in the morning they called me and said the mama has been restored. Miguu imepona, ulimi umepona, mate yamerudi kwa mdomo. Hello. Sasa he was just struggling with food, akula apate nguvu arudi kazini. She asked me a question, Apostle, where is the church? Nikamwambia tuko Kayole, mahali panaitwa Kona. Sikiliza madharau sasa. Na akasema Kona hapo si ndio mahali ujinga inaanzianga kama kuna maandamano? Si ndio mahali ujinga inaanzianga? That question offended me. She wanted to come to church. She had promised to join the church. Na unajuanga kanisa likianza likiwa changa, jinsi ambavyo mchungaji anakuanga desperate for people. Saa hizi uko desperate, kienda ukwende, usinilete. Hata ukienda narudi YouTube. Kwanza mko wengi. Ningelea hii kanisa tu peke yake. Hao wengine ni waache huko, simu hapa mkoyana. Bwana Yesu asifiwe. No, I used to be desperate those days. Okay, kanisa likiwa changa, mchungaji anakuanga desperate for people. Na that's why kiraka tu yoyote ya mtu ikaacha mchungaji analianga sana. Wakati mzuri wa kuacha mchungaji ni wakati amejijenga. Ukimwacha ukiwa hivi mtu wa Mungu anatamka hata vitu vinakufuata. Usimwache akiwa desperate. Siri ya kuacha kanisa, ngoja likomae. Si mimi nakuibia siri, si mimi ni mchungaji. Nimwambia mko tu na apostle Nairobi mmoja mwenye amefanyaje? Ako na nini? Ako na nini? Mwenye ameokoka, si ndio? Now listen to me, listen to me. Mama akatafuta 200,000 akatubariki. My first time kushika 200,000. Lakini kanisa akasema apostle wake tu niendelee kwenda kule niliendanga. Kule kwenye hakupata msaada ndio kwenye alisema ataendeleanga kufanyaje? Kwendanga huko. People are proud of their places even if they are not productive. And if you will have to be a partner to them, it is until after you shall have raised the standard. Father, I pray for this family. Ndio haya madharau yaishe.
Inua kiwango cha kila mmoja. Hawa wanaume wanang'ang'ana na mijengo, Baba wainue. Fanyako kitu kwa hii kibanda ya kuuza samaki, ipate lineup, ipate lineup, ziuzwe zikiisha, ziuzwe zikiisha. Kesho akisave kwa sako, tutasikia kona restaurant in the name of Jesus. Huyu ndugu ambaye anaendesha pikipiki, pikipiki inategemea nguvu za mwili, na Baba umri wake anaenda akichoka, mahitaji ni mengi. Kuna mtoto anaingia university, mwingine anaingia college, mwingine anaingia form 4. Baba, kutakuwa wageni wa nani? Naliomba iupendeze moyo wako, ndio haya madharau yaishe. Fungua watoto wako, uwape finances. Kwa hivi vibarua vidogo vidogo wanafanya, fungua mlango, waachilie neema na kibali cha faida kubwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. I know also to prove this, you have an uncle, you have an auntie kutoka kwenu ambaye anakupenda ndani, lakini mkitoka nje hana ujasiri wa kushuhudia kwamba wewe ni mpwa wake. You are his niece, you are his nephew. You get the sense? Hana ujasiri wa kushuhudia. Anaweza kuwa anatembea hivi akwambia, ningoja hapa kidogo, let me meet some people. Lakini ungekuwa uko na some, ume upgrade to a certain level. Yes, ako na ujasiri wakati anakutana na magwiji anawaambia, this is my niece, this is my uncle, this is my brother. Listen to me. Tunatoka kwa familia kama hizo. Now listen to me. John chapter 3. John chapter 3 introduces me to a man whose name or who is called Nicodemus. Yohana mlango wa 3 inanitanguliza kwa mwanaume ambaye anaitwa Nikodemo. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema number 1, alikuwa tajiri sana. This man was wealthy. Alikuwa na utajiri wa kiwango cha juu. Afungua macho sasa. Alikuwa na utajiri wa kiwango cha juu. Number 2, maandiko yanamuita Mfarisayo. Kama ni Mfarisayo inamaanisha alikuwa mwalimu wa dini ya Kiyahudi. Alikuwa mwalimu wa sheria. So concerning matter studies, jamaa alikuwa amesoma, alikuwa msomi. Maana maandiko yanamuita mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, maandiko yanasema ya kwamba he was a member of Sanhedrin. A member of Sanhedrin. Hiyo inamaanisha ya kwamba he was a member of the ruling governance of that land. In other words, he was kind of like a governor. He was a member of the council of the governance of the land. Bwana Yesu asifiwe. In other words, alikuwa mtu mtajika. Ni mtu jina lake lingetajwa, lazima watu wanafanya namna gani? They raise alarm. But there is what the Bible says about this man. Hallelujah. He is known for visiting Jesus at night. Nikodemo angetaka kumtembelea Yesu, alikuwa anamtembelea usiku. Kwa nini? Yesu kama mwana wa Yusufu, number 2, kama bastard. You know the meaning of a bastard? Eh? Maana ni mtoto wa mwanamke vipi pasipo na nini? Na mwanaume. You get the sense? So they didn't want to associate with Jesus because, number one, of the class in which Jesus was operating. Number two, kwa sababu ya daraja la watu ambao walikuwa wamezunguka Yesu. Mafarisayo, hao matajiri, hao Wayahudi wakubwa wakubwa walikuwa wanatembea katika daraja lao, na ungekuwa ama hekima yako haingemaanisha umaana kwa masikio yao kama hauna mali. There are people you can't advise till you have proof of owning something. Hello? Omenyere munzu yelibati. Huh? Unaishi kwa kanyumba kasingle room kama bati, alafu unafikiria ati wewe unatoka huko Uende Runda uwekelee mtu mkono, pokea. Kwanza ukianza tu pokea, anafungua macho anashindwa, napokea mabati ama napokea nini? That's why sometimes it is advisable ukiwa mtumishi wa Mungu watu wasikujue, jifiche, wacha tu wajue nikitaka kujua kuonana na pastor niende wapi? Church. Wakikuja kwako mtu wa Mungu wapate. Hauna thermos? Hii chai rulatsa ile mubirika ndio mno mrambe namna hii. Chai inakuja tu na birika ingine refu hivi inakuja birika. Watu, mtu wa Mungu tunadharauliwangwa. Ama wewe hujawahi dharauliwa? Tunadharauliwangwa. Like for example in the United States, wewe simama hapa mbele uhubirie watu na hujavaa suti, ati t-shirt. Na wao wanavaanga t-shirt wakikuja kwetu huko. Ukiwauliza wanasema huko kuna nini? Kuna joto. Lakini huko kwao, you are an African, hautawahi heshimika kwa madhabahu ya mzungu kama una nini? Suti. Lazima udunge na tai. Parofu ile. Ndio wafala tai bafua. Pastor Silas sikasema kwa wewe, mimi nimesema tu kwa wazungu vile wanatuchukuanga. Hallelujah. Sasa Nikodemo anaaibika kumtembelea Yesu mchana. Anaibika kuonana na Yesu mchana. Lakini sikiliza, kuna kitu Yesu ako nacho ambacho Nikodemo hana. Na anang'ang'ana kutafuta apatane na hicho kitu. Nalikuombea kwa jina la Yesu. Even when your academics cannot be able to speak, I pray for you in the name of Jesus that that level of prayer, God does something on your level of prayer that people at Runda shall say, for this problem to be solved, I need Alumira. And where can Alumira be found? Alumira is in the downtowns of Umoja 3, kule nyuma kabisa, mahali hata mtu hana token kwa nyumba, wanashirikingi token. Kifika end month, landlord anapiga simu hivi, aende nayo Kenya Power, wa interpret. Ndo madharau. Madharau. Madharau iko kwa maisha. Maisha imejigawa. Maisha imejigawa. Maisha imejigawa. Watu wa Mungu, nimedharauliwa wako tu hii Nairobi na wachungaji. Na ukiwaangalia wengi wanakudharau. How far can a keyboardist go with the church? Because walikuwa wananitumia tu kucheza nini? A keyboard, nikiruka nikiimba hivyo. Wachungaji wamenidharau hii Nairobi. Hello? Wengine wanasema wacha tuone akamuliwe katafika wapi. Kuna vile Waluya wanachukuliwangwa na hawajui wanachukuliwangwa hivyo. Waluya wanachukuliwangwa kwamba hawawezi kuwa kitu kimoja hivi. Na hiyo kanisa ishaelewa na wachungaji washakubali. Na that's why hakuna mchungaji anaweza toka hapa Nairobi aende Western ahubirie Waluya kuhusu unity, because they know what they benefit when you are scattered. Kuna Waluya hapa? Mwami Etsombwe. Hawa watu wanajua kile wanapata wakati mko mmetawanyika, na wanajua kile wanapoteza wakati mko pamoja. Na ndio kwa sababu hawawezi kuwahubiria kuhusu umoja, lakini wao wanajua ndio makanisa yao yaendelee. Wanajuanga Luya ni nyumba ya kuhani. Tafadhali kama uko hapa na wewe ni mnini kabila mingine usinichukue makosa. I'm just right and especially to my community. Si kama mnanipata watu wa Mungu. Mluya upande wa commitment. Mluya upande wa commitment, akijicommit kwa kazi ya Mungu inapenyanga. Akijitolea hapa mnajenga bungalow. Yeye ni caretaker mzuri sana wa kazi ya Mungu. They make very good pastors. Na unajua hao wachungaji wakubwa wakubwa hao hata wananga injili, hawana ufunuo. Wana watu muhorashi, wanajificha nyuma ya hawa. Kuna dini kubwa sana huko Western.
Zimeenea huku na huku. Ukifuatilia na vile Mluya amejicommit, umezaliwa kama huyu Mluya amejicommit, umelelewa kama amejicommit. Ukifuatilia unakuja kurealize ameretire, kumbe huduma sio wake, huduma ni wa jamaa mwingine, hata ubiringi anajikunjanga tu hapa Kiambu. Watoto wetu mpaka vile, na that's why amnako siku mtaanza kushikana katika huduma, hivyo ndo pia mtaanza kushikana kwa biashara, ndio sako zenu zitaanza kupenya, ndio kampuni zenu zetu zitaanza kupenya. Bwana Yesu asifiwe. Tunatumiwa vibaya. Halo? Kuna mtu kutoka sijui wa Munyoro sijui wapi na huko kwingine. Huyo mtu mambo yanatoka kwa mdomo wake, ukiyafananisha na sura yake they are the same. Very discouraging. Mimi sijataja, nimetaja mtu. Halo? Lakini nisikilize, hakuna mtu hata mmoja in Mount Kenya ambaye anampiga na mwenye anampinga. Kuja Western, ona venye tunafanya Sifuna wetu, ona venye tunafanya Sifuna. Angalia President Ruto is our president. Upende usipende, yeye ndo ako. Niseme, can I repeat? Yeye ndo Ken, whether on one term or 20 term, yeye ndo. Mama yako angekuwa president, handi papo shanyalata, hata babako angejaribu hata kutoka tu nje. Oh, by the way, alikuanga wapi Ruto akijaribu? Si ungejaribu na wewe kwanza, tuseme nilijaribu lakini nilishindwa. Kwa hivyo ndugu wa Gabriel, whether ni one term ama two term, sisi tukubali huyo mwenye yako ndio mwenye yako, na maandiko imekwambia waombee wale walioko katika mamlaka. Sometimes Sudi is not very interesting, lakini yeye ndo yako sometimes. Lakini hebu nionyeshe kwa mtu hata mmoja Kalenjin mwenye anapiga Ruto. Pastor says pala sana. Hebu nionyeshe kwa mtu hata mmoja Kalenjin mwenye anapinga Ruto. Yuko? Mungu amewabariki na kamtu huko, hata kasipokuwa president saa hii, but is an icon of the Luhyaism. Mtu wa kuconsolidate hiyo nyumba. Mnakapiga akana hata nyama ya kupikwa. Ni kama mtoto, that boy is my age mate. Sasa unapata wazee kama hao, mnanipiga mnikule, mnanipeleka wapi watu wa Mungu? Mnastahili kunitia moyo. Na wazee wenye wanakupiga na wanakupinga, number one, they have nothing to show for the 70 years they have been in the public service. They have nothing to show. Tunatokanga tunaenjoy barabara kutoka Nairobi, tuingie Nakuru County, tuingie Nandi. Wakati tunatoka Kapsabet tukikaribia pale Ndindinyo, hatuna barabara. Gari yangu tu, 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 tu. Karibu siku nyingine Mama Grace asalie kwa gari. Na siku hazijafika kwa sababu ya matuta matuta kwa barabara mpaka kwetu nyumbani. Kukifika kwetu nyumbani angalau Oparanya amefanyako kitu, tuna enjoy barabara. Listen to me, brethren. I'm finishing my preaching now. If you thought I would preach what you expected. Nikodemo, narudia tena, mpaka vile mtakavyo embrace what we call working together. Brethren, I'm not interesting as you expect, but for the sake of the family. Sometimes nenia no ngula. Na ononia ne ngula. Tufunikane. Boss, thank you for what you are doing. Tufunikane. Let us cover one another. We can make it work. Abandu bali bashiri kwinjira musako enye mwinjire. Kure mwinjire mwezi. Project ya harakwa. Cantwell amepata job. Mwingine amepata job. Na kama ni mdhaifu hajui, tumpeleke training. We can make it work. We can make it work. There are skills here. Lakini zinang'ang'ana huko nje, zinavunjwa na maisha, zinateswa na maisha, because we have a system here that is not functional. I pray in the name of Jesus. Chochote ambacho umekalia, inuka. Inuka kwa jina la Yesu. Kianze kuenea, kianze kupata nguvu. Tusikie kwa jina la Yesu. Mtu anatoka Nyanza ameweka kampuni. Mtu anatoka Butere ameweka kampuni. Mtu ametoka Mumias, tusikie kwamba president amemuita, anamuuliza swali, what can we do here?
Na watu wanaenda tu State House. Mimi sijaitako. Aki nikaitwa. Nikaitwa State House. Hai. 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 Watu wa Mungu, Pastor Azumira, naweza waita Pastor Felix, msiende job, mnisindikize tu State House. Muingieko ndani. Eh? Na nataka kwenda State House. Ona. Mnaona watu wanataka kwenda State House. Yaani mnisindikizeko tu twende, nihakikishe mmeingia, lakini mbaki kwa gate. Because life comes with levels. Eh? Ameno mbolokayo mboluasa. Meno imeoza ina shida nini? Kibokoyo. Pastor Ann, umeingiako ndani. Niruhusu mimi niende nione mkubwa. Niambie mkubwa, hao wengine wanakujanga wanapigwa picha. Lakini mimi nimekuja nikwambie hii maneno. Sasa tuachane kwa kwanza na hii mambo mengine mawili matatu. Siwezi kuambia hapa mambo naweza ambia president. Mwachane na mimi kabisa. Mambo naweza ambia president ni yangu mimi na yeye. Ni wote wawili hivyo kwa jina la Yesu Kristo. But that man is good, is a good man. Ukikutana na yeye wawili, problem ni kukutana na yeye. Lakini nitatafuta Sudi. Nitatafuta Sudi. Sudi naye ukapata kibali kwa Sudi, au utafika kwa president. Sudi is a good man. Ubao ukamess utajua ujui. What is happening? Life and the standards. Jesus has the knowledge Nicodemus is looking for. Nicodemus is a teacher of the law. Somebody stand up now. Nicodemus is a teacher of the law. Hello? He has an understanding about the law. But this time, whenever he hears Jesus teach, he's like, this kind of revelation, this kind of understanding, I have never heard of it. I must learn this man. I must absorb this man. I must go for what Jesus has. The problem is, what will people say of me? Jesus already knows what you are struggling with, but he's saying, ukiendelea kuniaibikia mbele za wanadamu, na mimi nitakuaibikia mbele za Mungu na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Nina kifafa kinanikula. Wa mchungaji anahubiri anaita altar call, lakini naangalia naona wasichana wataniona, huyu naye ataniona. Kuna wale walikuwa wajui kwamba nakuanga nacho, watasema nini? Yesu atamaliza kuguza wengine aende, wewe urudi nyumbani na umaskini wako na magonjwa yako na shida zako. Anasema acha kuniaibikia, irrespective of the standards. These standards does not come with life. They come with men. Ni wanadamu wamechora mipaka. Mungu yeye ameweka. Sisi ni watoto wa baba mmoja. Katika jina la Yesu, nikiwa chini ya the influence of the Holy Spirit, I declare in Jesus' name, Transforming Grace Ministry, you are raising relevance even to the people in Muthaiga, in the people in Runda, in the people in Karen. Let them come and drink of this cup, because God has blessed you. God has glorified you in the name of Jesus. Nalikuombea kwa jina la Yesu, watu watoke ng'ambo, watu watoke kwa maeneo haya, waje wa invest kwa kakampuni kadogo, waje wa invest kwa kakabiashara kadogo. Ni kahoteli umeweka, lakini lineup ya customers ingia ndani mwa hicho kibanda, wakuletee faida, ipanue mahala pa hema lako, na Mungu ajitwalie utukufu katika jina la Yesu. Nalikutia moyo sana mpendwa, narudia tena, irrespective of whether your mother was raped, ndipo ukazaliwa, maisha unaishi sio ya huyo baba ambaye alimrape mama yako, ni maisha ya Mungu. Na kama.
Jinsi ilivyo na Nikodemo, usipate kumwaibikia Mungu, usimwaibikie Mungu wako. Amekuinua kutoka kwa mavumbi wakati ulikuwa unapiga magoti na magunia ukitafuta uso wake, na hata leo amekubariki na suti. Unaweza lala kwa floor na hiyo suti, irrespective of whether itachafuka ama hapana, na umwabudu Bwana Mungu wako. Yule aliyekupata ukiwa katika lutende anaweza kukutukuza zaidi ya hicho kiwango ambacho umefika. Nakemea roho ya Nikodemo ya kumwaibikia Yesu Kristo, watu na wakamshuhudie Mungu. Nalikutangazia katika jina la Yesu, kitu kifanyike katika kikombe chako cha utumishi, kikombe chako cha maombi, kikombe chako cha imani, ambacho kupitia kwacho watu wanakuja kutafuta suluhisho kwako. Katika hiyo midomo yako, japo unakaa in Eastlands, ninapumua neno la Mungu katika ulimi wako, japokuwa unadharauliwa, katika ulimi wako Bwana anaweka mamlaka. Ukisema it is well, so shall it be. Ukifikia mgonjwa useme it is well, so shall it be. Ukiinua mkono wako katikati mwa familia iliyoachana na useme thus saith the Lord, receive life in abundance. Umaskini unaporomoka, familia ina reconcile, watoto waliopotelea nje wanarudi. Usimwaibikie Mungu, usiaibikie wokovu. Wokovu sio udhaifu. Hatujaokoka kwa sababu hatujasoma, hatujafungua makanisa kwa sababu hatuna kazi. Tumefungua maana ni Mungu ametutuma. Usiaibikie wokovu. Warunda wakikuja ni sawa, Wamdhaika wakikuja ni sawa, Wakaren wakikuja ni sawa, lakini wacha iandikike katika vitabu vya mbingu na dunia. Kuna mwanaume Kayole, kuna mwanamke Kayole ambaye amebeba imani, ambaye amembeba Mungu, japo hana mavazi mazuri lakini ana utaua, japo hana kazi nzuri lakini ana Mungu. Akitamka jambo, ile tabia ya madawa ya kulevya juu ya maisha ya watoto wako inapata kuvaporize, addiction inapotea, na Bwana anarejesha afya za watu. Somebody in the name of Jesus, pray and say, oh God, I beseech thee by the good work your son has done on the old rugged cross of Calvary, niregeshe dhamana yangu, niregeshe dhamana yangu, ili Nikodemo wanikimbilie. Maana ninaona matajiri wanataka watoto wao waoleke kwa watoto wa matajiri kama wao. Mama maskini hapa Kayole naye anataka mtoto wake maskini apate mwanaume tajiri. Nisikilize tena, licha ya kwamba kuna standards, na ndiyo maana watu wengi wako katika ndoa ambazo hazina upendo, wako katika ndoa ambazo sio zao, maana walifata vitu badala ya kupata mapenzi ya Mungu. Laiti umpate huyo wa Kayole, laiti umpate yule wa Dandora, na mjenge imani pamoja ili muinue viwango pamoja, maana baraka ambazo Mungu amekupa kupitia kwa process. Step number 1, step number 2, step number 3. Mungu akiongoza hizo hatua, maandiko yanasema huanga zinadumu milele, zinaishi milele. Baba, kwa jina la Yesu, inua kiwango sasa ndani mwa haya maisha. Wamedharauliwa kwa vitu hawana, wamedharauliwa kwa kazi hawana, wamedharauliwa kwa sababu ya mishahara duni, wamedharauliwa kwa kukosa mavazi, wamedharauliwa kwa udhaifu wa maisha. Naliomba nikiwa ninakohofu katika mahali papo pameinuliwa, jina hili libadilike, mikono hii ibadilike, ijue kufanya faida, jitwalie utukufu. Somebody pray and say, God, in your own way, do what you can be able to do to get me honored. Ninaona mbingu zinaachilia neema juu ya maisha yako. Akina Nikodemo wanakuja, akina Nikodemo wanakuja kutafuta kile ambacho uko nacho. Nikodemo anakuja Na sio mmoja tu, Nikodemo anakuja licha ya kwamba ako na pesa, licha ya kwamba ako na mali, lakini hana ile ufunuo. Ni ile ufunuo ambayo uko naye anatafuta. Kuna changamoto kwa maisha yake. Mwingine ninamuona ni mama tajiri sana, ninamuona katika mji wa Runda, ako na magari mazuri, ako na nyumba nzuri, ako na pesa za kumstiri vizuri, lakini ako kwa wheelchair. Tonight in the name of Jesus, listen to me, you woman, believe this good work of God, believe this good word of God from the lips of the chosen ones, from the lips of the anointed one, and let go of the every crown. Hizo taji zako zote zivue, teremusha taji zako zote ambazo umevaa kwa maisha, taji ya pesa, taji ya mali, taji ya magari, taji ya vitu vya ajabu. Teremusha taji zako zote ili Bwana apande maishani mwako, akuponye huo ukimwi, aponye hicho kifafa, aondoe hiyo saratani. Ana nguvu na uweza. Asante Baba kwa jina la Yesu, hata kwa ajili ya wale ambao wanalipokea hili neno. Namuona mwingine anachukua hatua ya imani kwa sababu ameamini hili neno. Weka maji kwenye glasi, shika mikono yako katika hiyo glasi, bariki hayo maji kwa njia ya imani ndani mwa Yesu Kristo, na kazi njema mwana wa Mungu amefanya katika msalaba wa Kalvari. Kunywa hayo maji katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kisha upokee uponyaji. Nisikilize tena, narudia, maandiko yanasema Nikodemo akamwendea Yesu usiku. Ndio ni usiku, kuja hata kama ni usiku. Usiku unamaanisha in the life of less than enough. Usiku unamaanisha wakati haujapata kile unatafuta. Usiku unamaanisha wakati ile nuru ulikusudia imepotea. Maandiko yanasema alienda usiku, alienda akiwa katika changamoto, alikuwa anajificha ficha, maana udhaifu wake aliona ni aibu kusimama mbele ya Yesu na aseme ya kwamba japokuwa yeye ni mwalimu wa dini haelewi chochote. Hapa ndani ya Eastlands, Roho wa Mungu ananipa ufunuo juu ya wachungaji kadha wa kadha. Huduma zao ni ndogo, huduma zao zinaitwa vibanda, lakini Mungu ananifunulia ya kwamba wamebeba ufunuo kuhusu taifa la Kenya, wamebeba ufunuo kuhusu mahitaji mbalimbali, kuhusu changamoto mbalimbali katika maisha ya watoto wa Mungu. Nasikia Roho wa Mungu ananifunulia kama na hawa ikiwa watavunja magoti yao, wapige magoti yao, wainue mikono yao juu na wakamwite Mungu kuhusu taifa la Kenya. Bwana naenda kuliponya taifa, lakini nisikilize, hawaaminiki, maana hawana chochote. Hakuna mtu yeyote kwa serikali ambaye anaweza kuwasikia, ama hata hawawezi kupata access, maana hawana magari, maana hawakai katika nyumba kubwa, kwa sababu wanakaa Kayole, kwa sababu wanakaa Dandora, kwa sababu wanakaa hapa Baraka, kwa sababu watoto wao wanasoma kwa shule zilizodunishwa, shule za kanjo, shule ambazo masomo yako chini. Ndio kwa sababu hao wachungaji hawawezi kusikilizwa. Inasababisha mahitaji ya kitaifa. Wanaserikali wanaenda kuita wachungaji ambao Wamesoma zaidi, wako katika vitengo vikubwa, pasipo kujua vikombe vyao vilipasuka, vikombe vyao vilikauka, na mafuta yao hayaneni tena. Nisikilize mchungaji, jitie moyo na hiyo suti moja, lakini hubiri ufunuo. Usijaribiwe kwenda kutafuta mizizi uweke katika madhabahu yako ndo ilete watu. Wewe simama na jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ananiambia nikuambie, ikiwa njia zako zitakuwa sawa na yeye, ikiwa njia zako pasta zitampendeza Mungu, litakuwa ni jukumu la Mungu mwenyewe kujinyakulia watu, kuwavuta watu. Wewe simama kwa njia ya Mungu. Mungu anaenda kutuma Nikodemo kutoka Runda, kutoka Karen, kutoka kule kwote maeneo ya wadozi wakubwa, wanakuja kuacha Range Rovers hapa nje, wanakuja kupiga magoti yao na kisha kupeana maisha yao kwa Kristo Yesu. Wanaibikia Mungu kwa sababu ya maisha yako mchungaji, lakini usiangalie hayo. Wakati mwingine Mungu anatupatianga sisi wachungaji neema ya kunena katika ndoa wakati zetu wenyewe hazina amani. But the Spirit of the Lord is taking a different dimension in this house. Watu wanauishwa, misingi ya watu inarekebishwa, biashara za watu zinapona, milango na kibali inafunguka tena, watu wanaingia katika ulingo mwingine wa faida, na Mungu anaanza kujitwalia utukufu na maisha ya watu wake. Makabazekete ripakatorobo makayanarababobozaya, in the mighty name of Jesus. Nikodemo akaibika kukuja kwa Yesu mchana, lakini nisikilize mpendwa, wewe ambaye unakaa Runda, unamwaibikia Mungu kwa sababu mchungaji wa Eastlands hawezi kukuwekelea mkono, yet mke wako ako kwa wheelchair, yet mke wako hawezi zaa tena, ama hata wewe hawezi kuzalisha. Una magari makubwa, uko na pesa mingi, lakini watoto wako hawajawahi pita mtihani. Uko na pesa mingi, lakini unazanga watoto wanakuwa wenda wazimu. Japo uko na Range Rover, unapanga kununua hata helikopta, lakini watu wa kwenu wanakufanga pasipo kuridhisha watoto wao na mali zao, wanakufa kama wamepoteza kila kitu. Japokuwa unakaa kwa mitaa mikubwa, unadharau wale walio wadogo, kama Nikodemo. Yete wewe mwenyewe watoto wako wanang'ang'ana na matumizi ya madawa ya kulevya. Wachungaji wakubwa wamejaribu kukuombea, lakini haijapata kutoka. Nisikilize, suluhisho lako liko Nazareti. Je, kuna chochote kizuri kinaweza toka ndani ya Nazareti? Katika ujasiri na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ninaongozwa na Roho Mtakatifu, nikujibu ya kwamba ndiyo. Ndiyo, majibu ya hii ukimwi ambayo uko nayo yako hapa Nazareti, yako hapa Yerusalemu. Majibu ya hii saratani ambayo unang'ang'ana nayo iko hapa Nazareti. Ni hapa hapa Nazareti ambako kuna kasichana ambako Naamani amepata kukateka nyara na ambako kako na ufunuo kuhusu uponyaji wa ukoma wa Naamani. Naamani, nisikilize, uko kwa serikali, unatembelea magari ya farasi, unatembelea silaha kubwa, uko na intelligence yote imekuzunguka, lakini haiwezi kaondoa huyu roho wa kifo cha mapema ambaye anakunyemelea. Ninasikia tena nikiongozwa kukunenea kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba ni katika hapa Nazareti suluhisho liko juu ya maisha ya mtume hapa ambaye anainua mkono wake kufungua kinywa chake na atamke tena, it is well, na kifafa kinaondoka kwa maisha.
Maisha yako. It is well, na saratani inapona. It is well, na ukimwi virusi vinakauka. Thus saith the Lord, it is well, na unapata contract nyingine. It is well, naona unaitwa job tena. It is well, magonjwa yanapotea. It is well, mme wako anarejea nyumbani. It is well. Arabakababozo makatekebekata yakabasantarabo makebababozo yeketerimamakababo. In the mighty name of Jesus, Abba Father, in the name of Jesus, ninainua mkono wangu wa kikuhani tena juu ya uso wa maisha ya watu hawa. Ninawapatia tumaini ya kwamba Nikodemo alipokuja akapata suluhisho la changamoto yake, akakwama kwa Yesu. And number one, the Bible tells me akafanyika kuwa mtetezi wa Yesu katika ile council ya magovernors, mahali ambapo alikuwa anakaa. Maandiko yanasema wakati ambapo walikuwa wanapanga wamuibe Yesu usiku, kisha wamuue, waondoe maisha yake, Nikodemo akawajibu wenzake katika ile Council of Governors, akawaambia, japokuwa mnataka kumuua, lakini ni vyema mfanye vile sheria inavyosema, mumuite, mumujaribu mbele ya kila mtu ajaribiwe. Nikodemo akamtetea Yesu. And number two, the Bible says wakati Yesu alitundikwa msalabani, baada ya kufariki dunia kwa ajili ya dhambi zangu na zako na za Nikodemo, the Bible says ni Nikodemo tajiri alienda akashikana na Yusufu wa Arimathea, wakautoa mwili wa Yesu Kristo msalabani, wakaenda wakauzika. Wanakuja kuyajenga maisha yako. And number three, the Bible says Nikodemo akaingia kwa mfuko akafinance kazi ya Yesu Kristo kwa kutoa 75 pounds, 75,000 pounds, donation kubwa sana, iende ijenge kazi ya Mungu. Tonight in the name of Jesus, I elevate your gift, I elevate your skill, I elevate your power, I elevate your authority. I favor you among men ili wakuje wajenge maisha yako. Ninakupa kibali kwa maisha yako upate mwanaume atakaye kuoa. Ninakupa kibali kwa maisha yako upate mtu anayekuja kuegeza ndani ya hiyo sacco. Mtu mmoja tu atakuja weke 10 million muanze project. Ninasikia Roho wa Mungu akinishuhudia. It is the season of accountability and the Lord is releasing resources. The Lord is sending men from east and west and north and south. They are coming to invest in your life. Prepare for the greatness. May the Lord give you wisdom to manage what He has for you. May the Lord give you wisdom to manage the resources. May the Lord give you wisdom, knowledge and understanding to be able to be a steward, to run as a steward juu ya mali ambayo Mungu analeta njia zako. Inaenda kufanyika ni kama ulikuwa umelala ukiwa katika matope ya nguruwe, ukaamuka ukiwa kwa kitanda cha Airbnb. Inaenda kufanyika kama ni ndoto, ni simu moja tu inaenda kupigwa. Can I meet you? And a turnaround comes. And a turnaround comes. Nasikia nasukuma ndani mwa moyo wangu. Tuendelee kwa maombi ya thanksgiving. Shukuru Mungu kwa baraka kuu. Shukuru Mungu kwa mlango mpya. Watu wanasaidika na Mungu. Watu wanatukuzwa na Mungu. I can see that. I wish God opened your eyes. My eyes are deep within the foundations of some certain lives here. I can see things are changing. The names are being glorified. I see hope. I see hope. I see hope. Ninaona tumaini. Ninaona tumaini. Ninaona tumaini.